Leo Machi 26, 2021 ni siku ya kumpumzisha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wakati hayo yakiendelea, mamia ya wananchi, viongozi wa serikali, dini, wakiwemo wachimbaji wadogo na wakubwa wa madini katika eneo tengefu la migodi ya madini ya Tanzanite wilayani Simanjiro eneo la Mirerani wameshiriki kwenye dua na ibada maalum kwa ajili ya kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ukuta wa eneo la machimbo ya madini ya Tanzanite una urefu wa kilomita 21 na ujenzi wa ukuta huo ulianza Septemba 21 mwaka 2017 na kuzinduliwa rasmi na hayati Dr. John Pombe Magufuli mnamo Aprili 6, 2018.
Zawadi hii ambayo umetupa ya Rais John Pombe Magufuli ambao umempa kipindi cha miaka 5.5 kulitumikia taifa hili. Ni kweli ulimuita kama ambavyo ulimuita Musa, lakini Mungu kwa neema yako tena umependa kumchukua.
Wengine ilitakiwa kwamba tu tumesafiri kwa ajili ya kwenda kumsitiri baba yetu na mzee wetu kipenzi chetu ambaye alikuwa ni mbeba maono wa vijana wa Tanzania. Magufuli alipokuwa anasema viwanda viwe, alikuwa anaokoa ajira za vijana. Magufuli alipokuwa anasema watu walime ili rasilimali, ili kwamba malighafi zipatikane ili vijana wapate ajira. Leo tunaona kwamba kimya kabisa kwenye migomo ya vyuo vikuu juu ya mikopo. Miaka kadhaa tume experience hakuna makelele, vijana wako comfortable. Yote haya ni Magufuli ameyafanya. Kwa nini vijana wa Tanzania tusimlilie Magufuli? Kwa nini vijana wa Tanzania tusisikitike jemedari huyu kuondoka? Leo wafugaji, ilikuwa kwamba ukiingiza mnyama sehemu fulani ni shida shida, lakini huyu baba aliamua kwamba kuunda kamati ya mawaziri isaidie kuweka kwamba wafugaji na watu wa wanyamapori wakae vizuri. Kwa nini wafugaji tusimlilie Magufuli? Leo vijana wa Tanzania, alikuwa akisema kwamba anateua, hakuna uteuzi ambao utakosa vijana ndani yake. Kwa nini vijana wasimlilie Magufuli?
Kila Mtanzania amefiwa, na inaizungumzia sana sekta ya madini. Waheshimiwa viongozi na wachimbaji wote na uongozi wa Tume ya Madini, nataka kusema kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amesababisha mchimbaji kuonekana awamu yote ya tano alivyoingia. Kama mnavyojua, sekta ya madini ilikuwa imesahaulika sana. Hata wakati wa kodi walikuwa wanalalamikia kuhusu kodi, kuhusu wachimbaji, lakini tulikuwa tujapata elimu ya kodi. Ndani ya miaka 5 tulipopata elimu ya kodi, kila mmoja aliona, kama mlivyosikia Raimo alivyosema, kodi ikawa imepanda sana kwa haraka kabisa kwa sababu ya elimu. Huyu ni Mheshimiwa shujaa wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Tarehe 6 mwezi wa 4 2018, hapa hapa tulipo, wale wenye kumbukumbu, hapa tulipo, na inawezekana kuna mtu mwingine leo hapa amekaa pale alipokuwa amekaa, ndipo alipofungua ukuta huu akaruhusu watu wote waingie. Nafurahi kusema sasa hivi hata yale manunguniko, malalamiko yamepungua kwa asilimia kubwa sana. Na mimi bado naendelea kusema yale aliyosema muingie, ingieni. Fanyeni kazi kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za Mererani Controlled Area. Mimi ndio mwenyekiti wa huu ukuta. Sawa. Na tumeanzisha utaratibu mzuri kabisa kwamba kila mwezi nakutana na wachimbaji ili kusikiliza kero zenu zote mlizonazo, na nyingi tumetatua nyingi tu.
Yani aonekana kama bado yupo, lakini tunamkumbuka kwa mema aliyofanya. Kwanza Mirerani sisi kuwepo, yeye ametutengenezea mazingira mazuri katika ukuta wetu wa Mirerani, na usalama ipo ya kutosha Mirerani. Kwa ajili yake ametokea mazingira na lindo la kutosha kutokana na anatuamini sisi ni Watanzania wenzake. Kwa hiyo sisi tuna uhusiano mkubwa sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ametenda, na pia Tunamwambia Mungu ampokee kwa sababu ni mtu mwema na pia dunia nzima inamtazama. Kwa hiyo ndugu zangu, Magufuli tunamkumbuka maisha yetu, na pia tunashukuru serikali yetu kutuchagulia kiongozi, rais wetu mwingine ambayo anasukuma gurudumu hili Magufuli anayesukuma, kwa sababu naye pia alikuwepo tu. Kwa hiyo ana uzoefu na anachokifanya kwa sababu alikuwepo na Magufuli. Kwa hiyo pia tunaamini kwamba tuna rais ambayo ana uwezo pia kutuongoza. Kwa hiyo pia tunamwombea Mungu na pia tunaombea viongozi wetu waliokuwa madarakani watafata nyayo Magufuli, na pia wana uzoefu tu kwa sababu walikuwepo tu kwenye utaratibu, na pia na waziri wetu yupo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hamna kitakachoharibika.